Kadhalika katika maasi ambayo wanawake wanayafanya katika zama za leo ni jambo la kubadilisha maumbile. Wanawake leo wengi leo hawaridhiki na hali yao waliokuwa nayo. Yaani leo mwanamke, kila mwanamke mjini hapa mweupe. Wanawake weusi wako wapi? Mwanamke yuko tayari asile. Maanake kuna mtu mmoja akaniambia wale wanawake ambao wenye kujichubua ni kama vile mateja tu, ni waraibu tu. Mwanamke yeyote ambaye ameingia katika kundi la wanawake wenye kujichubua yuko tayari asile, anapewa 10,000 hii hapa ya matumizi, mume kaondoka, kula ushibe, unawiri, upendeze. Yeye anatafuta pesa akanunue kopo kubwa lile la krimu. Sasa inafikia hatua mikono rangi nyingine, miguu rangi nyingine, uso rangi nyingine, ndio kunapatikana kile kitu kinaitwa mbagala rangi tatu mikono, kwa sababu kuna sehemu zingine haziwezi kutakata. Utamwangalia kwenye mikono utaona kabisa kuna zile sugu. Unatafuta kitu gani? Wewe Mola wako amekuumba hivyo, hiyo ngozi aliyokupa ndiyo ngozi ambayo ni bora. Nikisema hivi haina maana mtu asitafute mafuta mazuri. Tunakataa kujichubua. Wewe mweusi tafuta uwe beauty, black beauty, ule weusi unaong'aa, si ndio sura yako? Sasa aliyekudanganya nani kwamba eti mtu mzuri ni mweupe? Akudanganya nani? Siku hizi wanaume sasa wataka wanawake weusi. Haya, umejichubua sasa, utaweza kurudisha weusi wako? Kwa hivyo mwanamke anayejichubua anamkosea Mola wake. Sifa nyingine ambayo ni maasi, leo tuna wanawake wananyoa nyusi. Jamani, nywele nyusi hazinyolewi. Nyusi zimewekwa zina faida yake. Ndio maana ni aghlabu mtu akiwa anaoga alafu sabuni ikaingia kwenye macho yake. Mwenyezi Mungu ana hekima yake, hizo nyusi ziache. Nani amekwambia urembo ni kunyoa nyusi? Haya, kunyoa kope, watu wanaweka kope za bandia. Kuna mtu mmoja alikuwa anasikia Sheikh Usaganya alikuwa anazungumza, kuna mwanamke alifariki. Yule mwanamke amefariki na zile kope sio anatia super glue zile. Sasa wakati wa kuosha wakina mama wakatoka nje, anamwambia mashehe, huyu mwanamke katika kuoshwa zile kope za bandia zimeng'ang'ania kwenye macho, tunafanyaje? Kila tukizivuta hazitoki, tukivuta tutatoa na macho. Huyo mwanamke kafa hapo, watu wanamuosha makope hayatoki ya bandia. Unataka nini? Haya, kuna wanawake wameongezeka leo mambo ya kuongeza ma shape, mahipsi, manini. Rizika na hali yako. Unakwenda Uturuki kufanya madhara, baadaye unakuta mtu anatembea hivi. Manake wakati mwingine kafanyiwa operation vibaya, huku limekaa hivi, huku limekaa hivi, anatembea hivi. Sasa wewe rizika na kitu ambacho ulichokuwa nacho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya ni mtu wa kheri. Lakini kadhalika jambo lingine ambalo mbaya zaidi, mwanamke wa Kiislamu, chunga heshima yako bwana. Hivi mwanamke kweli unaruhusu eti mtu anakwenda kwenye kuna vijisaluni vile, eti mwanamke wa Kiislamu kakaa pale anasuguliwa miguu na mwanaume mpaka humu kwenye miundi humu, amekaa pale anachetea, yuko hivi, mwanaume anamsugua, anamsugua, anamsugua. Hiyo ni alama ya mwanamke mchafu. Mwanamke, wale wanawake ambao walikuwa ni mabinti kuanzia miaka ya 2000 kurudi nyuma, kulikuwa nyumbani pale kulikuwa kuna jiwe, nakumbuka hiyo kitu hiyo, kulikuwa kuna jiwe. Mwanamke anatoka bafuni akija anasugua miguu yake kisigino. Leo mwanamke anakaa na magaga wiki, anaenda kusuguliwa na wanaume kule, bali wamekwenda mbali zaidi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna kitu wanawake wa Kiislamu muache. Wapo wanawake wa Kiislamu inafikia hatua shekhe, wanakwenda kufanyiwa kitu kinaitwa Brazilian au wanafanyiwa wax. Sio unajua wax? Subhanallah. Saluni za kike hizi kuna kichumba maalum eti mwanamke, subhanallah, ashakumu si matusi. Mwanamke unakwenda, subhanallah, nikisema itakuwa vita, itakuwa vita. Mwanamke anakwenda kufanyiwa Brazilian, ile sehemu yake yeye ambayo atakiwa aifanyie mwenyewe au afanyiwe na mume wake, anakwenda kunyolewa saluni ya kike. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anavuliwa nguo, analazwa kwenye meza, afu anakuja mtu anamrekodi, anajaza kwenye Instagram, anajaza wapi, yule mtu anamtangaza. Uchafu wa aina gani huo?
Ufedhuli wa aina gani huo? Uvuliwe nguo na wanawake wenzako, uchezewe, halafu mume asema hamna. Tena mtu mwingine anatoa pesa kabisa kufanya ile kitu, unafanyiwa na scrub unaita ile 20,000. Kwa hiyo anatoka hapa anakaa yeye mwezi mzima hafanyi usafi, anakwenda saluni Sinza wapi, anaenda kufanyia mambo kama haya. Haya ni mambo ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajiepushe nayo, kwa sababu ni mambo ambayo anamuasi Mola wake.